Dakika 90 tumeuona mpira.
Yeah.
Unadhani kwako mpira ulikuwa aina gani hii leo?
The football was very interesting. You cannot, I was like, if they could be increased more hours so that we can watch the football today. I can congratulate the squad of Young Africans. It's doing a great job. No one I can knock my team. When I start to make minimum calculation of each player today, I cannot finish them. Pacome has scored, each player has scored. Today I was tucking in, but today I scored 2 goals. And if the hours could be increased, we could score. We could go the hat trick. So I'm happy today. There is no way. Even Mpenja has seen my contribution in football. I said Muhaya ni mmoja. I'm just one Muhaya here who knows to speak English, who can do an interview. Even other players, they can see that there is supporters who knows English and can support them in English. I'm so happy. I'm so happy. This is a marvelous day. Niulize swali, uliza yote nitajibu.
Tumekiona kiwango cha Max hii leo. Inachagizwa na nini labda? Ubora wa mfumo wa kocha Gamondi?
Let me tell you, kiwango cha Max, unajua love is sweet oh, but money one enter. Max ana uwezo lakini anatumia, anatulia, apampuki kama wale wachezaji, anafanya chopping hela, amefunga mipira chopping hela. There was mipira ya header inafungwa na Clement. Free header hiyo tunaita kwenye football. I'm telling you sasa uniambie kwamba Max sawa, Gamondi ni kocha, ni baba lao. Unaona mpira anaochezesha sasa hivi ni speed. Weka pale, weka wa, wenye muji wamevamia. Wenye nchi wamevamia.
Unasemaje?
Huyu dada anaongea kidogo vitu vyenye msingi kidogo. Ya, nimeiona Yanga iko katika pichi nzuri, iko katika nafasi nzuri. Siwezi kuongeza sana kidogo na majonzi ndani yake. Naiona Yanga iko katika nafasi nzuri. Naiona Yanga ikiwa inaelekea pazuri. Shirikisho walifika mpaka fainali ya msimu huu, na namuombea kidogo jitahidi, naomba kidogo
Usimshike, usimshike. Usimshike.
Amshike taratibu.
ajitahidi afike hata mbele mbele kidogo, sababu kuna mechi anakutana na Al Merrikh. Ni mechi ngumu, asije akaona kama ni Asasi ambao wanafanana na KMC, asije akalifikiria hilo. Muone kabisa yule Al Merrikh ni sehemu nyingine kabisa tofauti. Kwa hiyo hizi za kushinda 5-5 kule asahau. Anaweza kushinda lakini sio 5. Anaweza kushinda katika nafasi nyingine. Anaweza ashinde moja au anaweza ashindwe kushinda. Najua kuna mawili kwenye football. Yuko katika wakati mzuri lakini anaweza ashindwe kushinda. Sijui unanielewa hapo. Kwa hiyo na dadangu hapa asiongee akamaliza. Maneno yote asimalize. Kweli Gamondi ni kocha mzuri na wachezaji waliosajili wanajituma. Unajua kuna mchezaji mzuri na wachezaji wa kujituma. Namuona Pacome anajituma, namuona Max Nzengeli anajituma, namuona Yao Yao anajituma. Ya, nikiangalia tena nyuma huku namuona mchezaji mwingine nani huyu wa Kibongo, achana na Gift Kibabage. Namuona Kibabage akiwa kwenye quality nzuri sana. Umeona? Namuona Mudathiri akiwa katika quality nyingine tofauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya mapengo ya wachezaji wao wameziba kabisa. Kama pengo la Shabani Juma ameliziba, halionekani kabisa na wala hamkumbuki. Ukija kwenye pengo la Bangala wameliziba kabisa, halionekani. Kwa hiyo wako katika nafasi nzuri. Naona hata ligi kuu tutakuwa na ushindani.
Ifike pahala kusema kwamba kiwango cha Yanga kimekuwa bora zaidi au kwa sababu timu ambazo walizokutana nazo ni dhaifu?
Hatujaiona kuwa bora zaidi. Ila tumeona timu walizocheza nazo kwamba ni timu ambazo hazina finishing. Finishing ya timu zao ni poor finishing. Naiona KMC ikiwa ina wings wazuri, haina striker wazuri. Alikuwa anamuona nani anacheza vizuri, Tepsi Evans ni wings moja mzuri sana, lakini alikuwa anashindwa kumalizia kwa sababu alikutana na beki ambaye anatumia akili kubwa yao yao. Umeona, nikija tena mechi ya leo nilikuwa naona wale watoto wa pembeni wale wa Asasi wana quality nzuri sana, wanajua kuchezea mpira, wanajua kuchenga, ila finishing mbovu. Unakuja vile vile tunamuona kama Kibabage wamemtengeneza vizuri namna kukaba na kukata na niyo vichochoro vile ambavyo vinatumika. Nimeiona Yanga ikiwa nasemewa kuzuia, nimeiona na timu nyingine zilizocheza nazo zikiwa zina finishing, bado sijaona kukutana nazo kubwa zaidi. Sio quality ya tena wanacheza na KMC, wanaweza kuperform. Ndio maana siwezi kuzungumzia kusema Yanga ni bora zaidi, hapana. Siwezi.
Maoni yako wewe yapo vipi? Tumeuona dakika 90 za mchezo kumalizika. Kwako wewe maoni, unaonaje mchezo wa leo?
Ya kushinda goli 7 klabu bingwa, tuwapongeze. Pili, tunawapongeza Kwa hatua walioipiga kwenda mbele. Sasa huku hakuna Asas, huku kuna Al Merrikh. Endapo akishinda goli 7 kweli nitafanyia hivi. Yeah.
Umeridhishwa na kiwango cha hii leo ingawa mtani wako amecheza?
Nimeridhishwa kwa sababu Asas ni timu ndogo. Ni timu ndogo, ndio maana mfano tu golikipa alivyoumia, kipa aliyeingia ni mdogo. Kwa tumeridhika na kiwango alichokionyesha wananchi.
Ukichukua kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga, unadhani eneo gani labda wameweza kuwapita Yanga?
Sasa hapo kuna timu kama mbili hapo au tatu kuzitaja. Kwa sababu Simba tuna vikosi viwili na Yanga ina kikosi kimoja. Kwa umenipa swali ni gumu.
Tuzungumzie kwanza ambacho kimeanza hii leo cha Yanga.
Da, sio nisemaje. Yaani mimi sina cha kusema zaidi ya kusema kikosi chao wako vizuri. Yeah.
Unadhani kwenye mchezo huu wa leo mchezaji gani ambaye aliweza kuperform vizuri kwa upande wa Yanga?
Kwa upande wa Yanga naweza nikasema wote, kwa sababu unajua kila mchezaji anakuwa bora kwenye nafasi yake. Lakini kwa hii ya leo tofauti na ile ya na KMC kulikuwa na mchezaji mmoja ambaye tulimuona. Ila leo wachezaji wote wamecheza vizuri kabisa.
Naona mshobekea kama Max bwana.
Nimechomekea kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda anavyofanya Mediali. Kwa ni watu ambao ni mabesti, marafiki. Kwa kufanya vitu kama hivi, naamini hata baadhi ya mashabiki wa Yanga wakituona hawezi wakatupiga kwa sababu mpira sio vita. Japo kuna wengine wanafanya vitu kama ni vita. Mpira sio vita. Kwa sababu wengine tunakaa mbali. Unajua mtu kutoka Kibaha unakuja Chamazi afu yako. Unapenda burudani bwana. Ndio hivyo.
Pamoja sana.
Asante sana.